Hakuna kitu.
Haukwenda shule leo. Sawa eh?
Nilienda. Hata kesho ukimwona Laeli muulize.
Nataka uniambie leo umeshinda wapi?
Amefanya nini?
Mdogo wako leo hakwenda shule na haijulikani ameshinda wapi, maana amerudi jioni hii hii.
Mama, naomba umwache. Mimi nitaongea naye kwa nafasi yangu na nitajua wapi aliposhinda.
Class internal ndio hii 40. Na hii ni frequency ni 6. 6 mara 40.
Siwezi, nitashindwa tu.
Unaongea upuzi gani?
Sina nachoelewa kabisa. Nitafeli. Napoteza muda wangu bure.
Yolanda, acha ujinga, kaza buti.
Oscar, wewe ni mtoto wa kiume, unawezaje kuingia chumba cha mtoto wa kike tena ni dada yako?
Mama, sina nia mbaya. Yolanda mimi ni mdogo wangu.
Haya, niambie mimi mama yake, uliingia chumbani kwa mwanangu kufanya nini?
Yolanda aliniita. Kulikuwa na hesabu inamsumbua. Hivyo nikaenda kufanya masahisho na yeye.
Ngoja nipambane na huyo mshenzi. Wewe, kwa nini unaingiza wanaume ndani? Sina kuuliza. Mama nini pumbavu wewe?
Mama!
Niache. Kwa nini si?
Mama, mama. Mbona unampiga mtoto ovyo hivi namna hii?
Hana adabu.
Adabu kipi ambacho mama chafanya mtoto? Mama, nisikilize basi. Mimi nimekwambia kaniita hapa hesabu inamsumbua. Mshindwa kunielewa.
Wewe nitakukata hayo masikio yako.
Ah, baba. Pole na kazi.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Tuko hivi mara moja. Namsindikiza dada dukani. Tutarudi muda sio mrefu.
Ndoto zangu zimeyeyuka kama barafu.
Kwa nini?
Oscar, nina ujauzito. Sitaki uniulize mimba ni ya nani na nimeipataje. Ninachoomba ni msaada wako.
Yolanda, umejiingiza kwenye matatizo makubwa sana mdogo wangu. Lakini wewe hujui tu.
Nataka kuacha shule. Nahitaji kubaki salama pia.
Yolanda, unawezaje kuacha shule ukiwa kidato cha pili? Hebu kwa serious basi Yolanda.
Niko chini ya miguu yako.
Hello? Naitwa Oscar Lumumba, kakake na Yolanda Lumumba.
Nikusaidie nini?
Dada yangu ni mgonjwa sana na hajulikani atapona lini. Hivyo namuombea ruksa mpaka atakapopata nafuu.
Oh, anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na matatizo ya kimila. Hivyo sisi kama familia tumekubaliana tumpeleke kijijini kwa babu yetu ili akapate akatambikiwe.
Sawa, basi utakuwa unanipa maendeleo ya afya yake. Samahani, umesema dada yako anaitwa nani vile?
Yolanda Lumumba.
Oh, safi sana. Kuna habari njema kumuhusu Yolanda Lumumba. Amefaulu mtihani wa taifa kwenda kidato cha tatu, tena kwa wastani mzuri sana. Pamoja na hali ya afya yake kutetereka, lakini mpe hongera yake.
Sawa, hamna shida mwalimu. Miezi mingapi?
Miezi 3.
Baada ya miezi 6, panapo majaliwa, unaitwa mama.
Sijui.
Nimemalizana na mwalimu mkuu.
We, umwambie kwamba mimi ni mjamzito?
Nimeongea naye kiutu uzima, amenielewa.
Isije kama umwambie kwamba mimi mjamzito, mimi bado na ndoto za kusoma.
Haiko hivyo kama unavyofikiri. Lakini pia kuna habari njema kutoka kwa mwalimu. Umefaulu mtihani wa kwenda kidato cha tatu. Lakini usisahau, hauwezi kuingia darasani mpaka utakapojifungua. Hii ni kwa sababu ya serikali yetu sikivu. Imeruhusu binti anapojifungua anaweza kuendelea na masomo.
Utoto bwana. Unaona unavyoangalia hilo tumbo lako? Hata mimi enzi za ubinti wangu nilikuwa nikienda kuoga mtoni, naweza nikatumia hata zaidi ya dakika 30. Najiangalia tu maumbile yangu. Umemrithi mama yako mwanangu.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Na mimi nisingekuwa wewe, ningebaki kidato cha pili.
Naamini sasa unaweza kusimama kwa miguu yako.
Nimefanya maamuzi magumu sana.
Maamuzi gani?
Nataka kuacha shule.
Safi sana. Umefanya maamuzi mazuri. Itakuwa vizuri kwa sababu nitakuwa nakupata kwa urahisi.
Hata hivyo, nina ujauzito wako. Unajua hukumu wako endapo utaenda mahakamani kwa kosa hili.
Miaka 30 inanihusu, ila nadhani sitakuwa peke yangu. Tutakuwa wengi na tutaigawa hiyo miaka kulingana na idadi ya watu uliotembea nao.
Kwa sheria ya nchi gani?
Yolanda, ni shetani gani aliyekukuta mpaka kuingia kwenye mtego huo?
Ndoto kaka, ndoto.
Zimefanyaje?
Nahitaji kutimiza ndoto zangu.
Naomba uniambie. Huo ujauzito Wa nani?
Oscar, una nini leo? Ujauzito huu utakuwa nani kama sio kwangu mimi?
Hivi Kiswahili changu si umekielewa vizuri?
Kwa bahati nzuri somo la Kiswahili halijawahi kunipa shida darasani.
Huo ujauzito ni wa nani?
Sitaki tuzungumzie hayo kwa sasa. Ninachoomba ni msaada wako. Nirudi shule nitakapojifungua.
Mama na baba yangu kipenzi,
Kijana wangu Oscar, mimi hapa baba yako.
ni kosa gani ambalo mtoto wenu akilifanya hamtokuja kumsamehe kabisa?
Unataka kutuambia nini?
Alipo kijana wangu. Makosa yote yanasameheka. Hata vitabu vya dini vinatuasa kila siku.
Wewe ni mzazi mwema sana.
Kuna usemi wa Waswahili wanasema kwamba mtoto akinyia mkono huwezi kuukata.
Na kwa nyongeza tu, mtoto ni mtoto na makosa yote yanasameheka, hata angefanya nini. Wazazi tunavumilia mengi, hata sisi tulikosea wazazi wetu na walitusamehe.
Basi mtoto wenu kipenzi Yolanda ndio binti wa kipekee sana katika familia hii. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza ana ujauzito.
Huu naomba uwe utani au iwe ndoto. Kama itakuwa kweli, nitafanya maajabu, dunia itanishangaa.
Mama, mwanao anastahili msamaha.
Wewe Oscar, huu utani huu sasa umevuka mipaka. Kijana wangu, siku nyingine usifanye hivyo. Kuna baadhi ya mambo sio ya kuletea masihara.
Mama yangu mzazi alishafariki. Nilikuwa nikimuona Yolanda kama namuona mama yangu, kwa sababu amefanana naye sana. Hawezi kunizalilisha.
Mama, msamehe mwanao.
Nimeshamsamehe kwa sharti moja tu, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Ondoka haraka sana, chukua kila kilicho chako mwanangu, uondoke, sikutaki. Ishia hapo hapo, mchukulie mizigo yake aende anapopajua.
Mama, ataenda wapi?
Kaa kimya. Kwani mimba alipewa na jiwe?
Nipe nafasi ya kuzungumza, nikueleze tatizo langu, huenda ukanielewa.
Nimeshakwambia nimekusamehe. Una kitu hiki kimoja hapa nyumbani mwanangu, ni kwenda. Nenda Yolanda.
Sasa utakaa hapa kwa muda, kipindi ambacho baba anamshawishi mama akusamehe.
Oscar, kwani hapa ni kwa nani?
Baba akalipia hapa miezi 6.
Mimi hapa sijapapenda, mgeniuliza.
Utakuwa mfungwa wa kwanza kuchagua gereza.
Unafikiria nini kuhusu elimu yangu, afya yangu na kuhusu ujauzito wako? Naongea na wewe Chris.
Usiniguse tafadhali. Nimesikia kila kitu.
Kwa nini umenyamaza kimya?
Sio kuona nyumbani kwangu. Ondoka.
Naondoka, lakini kama wewe unajua ya mbele, mimi najua ya nyuma.
Nenda huko na misemo yako ya kijinga bana.
Nimekuja kukuaga. Kesho asubuhi panapo majaliwa naenda kuonana na mwalimu mkuu ambaye ni bosi wako. Akishindwa kunisaidia, naenda kwa afisa elimu.
Hapana Yolanda. Unaenda kufanya nini kwa mkuu wa shule?
Naenda kujua hatima ya afya yangu.
Afya yako inamhusu nini mkuu wa shule?
Kwa sababu anayehusika na afya yangu anisaidii kwa chochote. Kama wewe mwaga ugali, mimi namwaga mboga.
Lumumba, wewe ni baba wa aina gani?
Nimefanya nini Priska?
Ukipenda boga, kwa nini usipende na ua lake?
Mke wangu, mbona mimi nimependa boga, ua pamoja na majani yake pia nayapenda.
Tangu Yolanda aondoke nyumbani, umefanya jitihada gani kuhakikisha anarudi?
Ningefanya jitihada gani? Alikuwa alimfukuza ni mama yake mzazi.
Hata kama ile ni hasira tu, ungeonyesha upendo kwa mwanangu, wala hata kumtafuta arudi nyumbani.
Wewe unafikiri mimi ningempata wapi?
Unasemaje we mpuzi? Au kwa kuwa sio mtoto wako wa kumzaa? Kama ingekuwa damu yako, si ungelala tongo macho wewe unatafuta.
Unafikiri angekuwa mwanangu ningemfukuza? Angebaki hapa nyumbani na angejifungulia hapa hapa.
Ni maneno gani hayo unaniambia mimi ya kipuuzi? Kwa swala la Yolanda kupata ujauzito unaliona la kawaida na lingefaa kubarikiwa? Unadhani ya aibu ingekuwaje?
Nimechoka na lawama zako Priska. Tena nimechoka kweli kweli na lawama zako. Hivi unajua toka umemfukuza Yolanda tumepata aibu kiasi gani? Lakini pia unajua huko nje anazungumza nini kuhusiana hili swala?